Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 17 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali namba 17 la Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua jitihada za kutatua migogoro ya ardhi kati ya wananchi na wawekezaji katika maeneo mbalimbali, hususa katika jimbo la Kibaha Vijijini. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kufanya ukaguzi wa ardhi inayomilikishwa kwa wawekezaji ili kubaini iwapo masharti ya umiliki yanazingatiwa. Pili, kuchukua hatua za ubatilisho kwa wawekezaji waliobainika kukiuka masharti ya uwekezaji. Na tatu, kupanga upya ardhi iliyobatilishwa kushirikiana na mamlaka za upangaji kulingana na mahitaji halisi hasa ya sasa, hususa hazina ya ardhi, huduma za jamii na makazi. Aidha, wizara inaendelea kutoa elimu kwa jamii na wawekezaji kuhusu umuhimu wa kuzingatia sheria na miongozo ya sekta ardhi ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima.
Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza nikumbushe serikali kwamba kuna eneo la Soga kwenye shamba la Mohamed Enterprise tayari kulishakuwa na maelekezo ya eka 500 kurudi serikalini. Lakini kwa kuwa kuna changamoto mbalimbali zinazoendelea kujisababishia kutokutekelezwa kwa agizo hilo, je, waziri atakuwa yuko tayari kuambatana nami mara baada ya bunge kwenda kusaidia kuondoa hizo changamoto zinazosababisha utekelezaji wa agizo hilo? Lakini swali langu la pili, pale kata ya Kikongo kuna mwekezaji anaitwa Transcontinental na shamba moja la UFC ambao liko mikononi mwa serikali. Kuna wananchi ambao wapo pale muda mrefu, wana miaka mingi karibu 15 mpaka 20, na wawekezaji hao hawajaendelea. Je, serikali inatoa tamko gani kuwaruhusu wawekezaji hao kuendelea na shughuli zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusiana na swala la Soga, shamba la Mohamed Enterprise, naafikiana nayo Mheshimiwa mbunge kwamba tutakwenda kutatua kero hizi, maana tunaambiwa yanayoendelea kwa sio mazuri sana. Lakini jambo la pili, kuhusiana na swala la Transcontinental kule Kikongo na waya mifugo, Mheshimiwa mbunge, nataka nikuhakikishie utayari wa serikali kwenda kushirikiana nawe kutatua kero hizi. Lakini pili, katika jambo shamba la waya, tutashirikiana na Wizara ya Mifugo kuhakikisha kwamba hatua zinazostahiki kufuatwa ili kukabidhiwa shamba hilo kama ambavyo serikali iliamua nazo pia zinafuatwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.